Naambia Aden Duale hivi, wacha kudanganya Maoria ati uko na wao, na wewe ni mmoja ya wale vibaraka wa William Ruto. Nyinyi mnapewa pesa, magavana kutoka Northern wanapewa pesa na serikali kuu, wanakuja wana invest hapa Nairobi. Ukiangalia Eastleigh, Eastleigh inakaa kama London, England. Wana invest Westland, wana invest Hilton. Aden Duale bado hajajitokeza kama kiongozi ya Waislamu kukashifu yule polisi mwenye aliua yule Oria pale Garissa. Mwenye amejitokeza akakashifu hiyo kitendo ni yule women rep wa Garissa. So mimi naambia Aden Duale hivi, wacha kudanganya Maoria ati uko na wao, na wewe ni mmoja ya wale vibaraka wa William Ruto. Nyinyi mnapewa pesa, magavana kutoka Northern wanapewa pesa na serikali kuu, wanakuja wana invest hapa Nairobi. Ukiangalia Eastleigh, Eastleigh inakaa kama London, England. Wana invest Westland, wana invest Hilton, wana invest Dagoretti, wana invest Karen, lakini ukienda Northern hakuna mashule, hakuna mabarabara. So jamii ya Northern lazima mchangamke na lazima mkuwe na akili. Nao magavanas wakina Ali Roba, wakina Abdi Guyo na wagavana wa Garissa na gavana wa Wajir huko Mohamed Abdi, wote wanafaa waende nyumbani 2027 juu hakuna kitu wanasaidia nayo watu wa Northern Eastern. Watu wa Northern Eastern wanahangaika na viongozi wao wako kwa serikali. That's why hawa watu wanaingia katika Malshababu, wanaingia katika Malshababu juu hawana kazi na viongozi wao wako na pesa, lakini wana invest Kisumu, wana invest Kakamega, wana invest Dubai, wana invest Vietnam, wana invest hapa Nairobi na watu wao wanahangaika. So mimi naambia Rigathi Gachagua, tafadhali jitokeze na usaidie familia ya yule kijana mwenye aliuliwa na mapolisi. Na mimi naambia IPOA boss, boss wa IPOA, tunataka uchunguzi ifanyiwe kamili na yule kijana mwenye aliuliwa na polisi mwenye alimuua ashikwe na awekwe ndani, ndio sisi kama wananchi tutajua kila kitu iko sawa. Asante sana.
Kuna kitu.